Kwa wiki ya nne mfululizo, maandamano ya CORD dhidi ya tume ya IEBC yaliendelea katika miji tofauti nchini, lakini mara hii watu watatu waliuawa wakati wa makabiliano na polisi. Wawili walifariki mjini Siaya waandamanaji walipokuwa wakielekea katika afisi za tume ya IEBC mjini humo. Huko Kisumu, jamaa aliyefariki alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan akiwa na majeraha mabaya ya kichwa ambayo yalidaiwa kuwa majeraha ya risasi. Hata hivyo, kulingana na Daktari Sam Oula aliyemhudumia, mwenda zake hakufariki kutokana na majeraha ya risasi, kwani huenda majeraha hayo yalisababishwa na kuanguka na kukanyagwa na waandamanaji ambao walikuwa wanakimbilia usalama wao. Waandamanaji hao walimiminika barabarani na kuanza maandamano yao na kuwasha moto katika barabara kadhaa mjini Kisumu, lakini polisi walipowatawanya kwa kutumia vitoa machozi iligeuka hali ya mguu niponye. Upande wa upinzani, CORD umefanya maandamano kwa Jumatatu ya nne, huku makamishna IEBC wakisimama kidete na msimamo wao wa kutong'atuka. Naye Rais Uhuru Kenyatta akiwataka viongozi wa upinzani kufuata sheria kwenye azma yao. Winnie Atieno, QTV.